Ambapo kwa RUWASA tunazalisha zaidi ya lita milioni 6 ambayo ni mahitaji kwa sasa, lakini uzalishaji kwa siku kwa wilaya nzima ambayo ni wilaya ya Bunda tunazalisha lita milioni 5. Ambapo mpaka kufikia mwezi huu jumla ya asilimia 76.03 ndio asilimia ya upatikanaji wa maji. Kwa hiyo bado kwa taasisi hatujafikia lile lengo la serikali la asilimia 85 kwa vijijini. Pia tuna vijiji ambavyo vinapata huduma, ina maana ni vijiji 70 kati ya 78, na maana kuna ile miradi ya maji bomba, kuna visima, lakini pia kuna vijiji 8 hivi havina huduma kabisa. RUWASA kwa lengo la kitaifa ilikuwa ifikia asilimia 85 mwaka huu, ambapo sisi kwa RUWASA wilaya ya Bunda hatukufikia, tumeishia asilimia 76. Lakini pia kufika mwaka 2030 tunategemea tuwe na asilimia 100 kwa lengo la vijiji vyote viwe vinapata huduma ya maji safi na salama pia na yenye kutosheleza. Pia RUWASA inasimamia jumuiya, ambapo RUWASA tuna jumuiya 11, ambapo kati ya jumuiya 10 ziko wilaya ya Bunda na jumuiya moja iko mjini. Na pia waheshimiwa madiwani, RUWASA ina website ya makusanyo kwenye hizi jumuiya zetu, ambapo unaweza ukawa nyumbani ukikiliki tu kwenye kabla yako hapo kuna website ya kuingilia, unaweza kuwa unaona hata jumuiya yako ya wapi, makusanyo yake na jinsi inavyoendelea. Kwenda namba 4, kuna hali ya miradi inayoendelea. RUWASA kwenye mwaka wa fedha 25/26 kulikuwa na miradi tunaendelea kuitekeleza katika wilaya ya Bunda, ambapo tulikuwa na miradi mitano. Kulikuwa na umeme pale Karukekere, kuna mradi wa usambazaji maji Ragata, kuna Unyari, kuna Buzimbwe, alafu kuna Kiloleli Kambubu. Lakini miradi yote hiyo ukiangalia kwenye kablasha yetu bado inaendelea na mingine imesimama kabisa. Na kwa sababu ya kusimama ni ukosefu wa fedha. Sababu RUWASA tunapata fedha kupitia vyanzo viwili. Kimoja ni lipa kwa matokeo ambayo inaitwa P4R, ambapo inafadhiliwa na World Bank. Kwa hiyo kwa mwaka ule kidogo kulikuwa bado na majadiliano yanaendelea baada ya kuisha awamu ya kwanza. Pia tunapata fedha kupitia mfuko wa maji wa taifa ambao unaitwa National Water Fund, ambapo National Water Fund ni nchi nzima, ina maana lile ni kapu la jumla. Kwa hiyo sometime kwa kupata fedha ni mchakato mkubwa. Unaweza ukashangaa kwa mwaka mzima umepewa hata milioni 100. Kwa hiyo miradi mingi lazima isimame. Kuna mradi wa ufungaji umeme Karukekere, tuna mkandarasi pale ameshatekeleza, ameshaweka nguzo, bado kuweka laini. Mradi ule umesimama kwa sababu mkandarasi hana fedha. Pia tuna mradi wa Ragata, huo mradi uko hatua za mwisho, tumeshafanya majaribio ya maji kwenye vituo vyote vya umma na maji yanatoka. Kwa hiyo imebakia tu hatua moja ya makabidhiano ambayo nahisi ndani ya wiki ijayo tutakuwa huko Ragata kwa ajili ya kuanza kuwakabidhi wananchi waendelee na huduma. Pia mradi wa Unyali umesimama kwa maana ya mkandarasi kudai fedha. Halafu kuna mradi wa maji Buzimbwe. Huu Buzimbwe kilichobakia ni vitu vichache, lakini huduma inapatikana, huduma ipo, ambapo ni uzio kwenye matenki na kwenye hasa lile tenki na baadhi ya kazi ndogo ndogo. Halafu kuna mradi wa Kiloleli Kambubu, pia kazi iliyobakia ni ujenzi. Kuna zile chambers kwa ajili ya chambers kwa ajili ya kuwekea kuzuia uharibifu wa, kuna vifaa tunaweka mle kama vya kutolea upepo kwenye mabomba au zile valve za kufungia mabomba. Yes. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya miradi mipya ambayo miradi mipya na inayoendelea kwa mwaka ujao wa fedha 26/27. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi ambayo ile ambayo haijakamilika pia tumevuka nayo. Kuna mradi wa Unyari, Huu tumeutengea budget chanzo cha fedha kupitia P4R. Kuna mradi wa maji Ragata pia P4R. Buzimbwe tumewekea pia P4R. Kabainja P4R, alafu Kiloleli P4R, Kasaunga Mayoro P4R. Alafu kuna umeme Kalukekere pia P4R. Kwa hiyo hiyo miradi itahudumiwa na fedha za World Bank kwa mwaka ujao wa fedha, sababu tayari World Bank wamesha saini, kwa hiyo tunarudi kutekeleza ile miradi kwa 100%. Pia kuna miradi ya Kibara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kibara hapa tuna changamoto kubwa. Kibara sasa sio tena tuiti kijiji, ni mji. Kwa hiyo tumesanifu kwanza sanifu zipo za aina mbili. Kuna ile ambayo ilikuwa ni ya vijiji 27, ina maana kuanzia Kibara mpaka Kisorya, ambayo ilikuwa ni zaidi ya bilioni 97, tumeshaiwasilisha kwa katibu mkuu kwa ajili ya kutafuta fedha. Kwa hiyo kwenye bajeti yetu tunaendelea kuiwekea token, yani token ni kushika kile kifungu kiendelee kuwepo, ili maana kama pesa ikipatikana utekelezaji uanze mara moja. Alafu kuna uendelezaji wa Mgeta Nyangaranga, ambapo huo mradi Mgeta Nyangaranga ni mradi wa muda mrefu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo huduma haipo, yani haipo kabisa, yani wanapata huduma sehemu chache. Kuna ukamilishaji wa visima vitano vya kila jimbo ambavyo vitekelezwa mwaka jana. Tunaviita visima vya mama, visima 900. Kwa hiyo kwa jimbo la Bunda vijijini na Mwibara, kila jimbo lilikuwa na visima vitano. Kwa hiyo kuna visima vilivyokamilika na vingine havikukamilika, ambapo kutokamilika kwake ilikuwa ni mkandarasi kukosa fedha. Kwa hiyo lazima tumeziwekea fedha kwa ajili ya mkandarasi kukamilisha ili wananchi waje wapate huduma. Alafu tuna usanifu pia na uchimbaji wa visima 15. Kwa ina maana hiyo ni kwa wilaya ya Bunda. Alafu tuna upelekaji wa maji katika sekondari 6. Tumekuwa na changamoto sana katika shule za sekondari hasa jimbo la Bunda. Shule nyingi za sekondari hazina huduma ya maji. Kwa hiyo tumepata maoni na barua nyingi. Sasa kwa mwaka huu tumeziwekea fedha zaidi ya milioni 300 tuwachimbie visima na kuwawekea miundombinu ambayo ni tenki na koki, basi waendelee kutumia pale wanafunzi. Na hii hapa tulimwomba afisa elimu atusaidie, ambapo alitupa shule ya sekondari Nasimo, Chitengule, Chamleo, Mihingo, Mekomalilo na Nyamang'uta. Pia nimeshaiongelea namba 13, huu mradi wa jimbo la Bunda la Mwibara ambao tumeweka token hii hapo. Kwa hiyo hii miradi hii itakuwa na P4R na National Water Fund, lakini sana sana tutajiguide sana kwenye P4R kwa sababu National Water Fund pesa yake ni changamoto kuipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia RUWASA kwa mwaka ujao wa fedha pia tutaendelea na ukarabati visima na zile pampu za mikono ambazo ziko kwenye maeneo yetu. Alafu pia mwenyekiti, tutaendelea na usanifu wa miradi mipya hasa maeneo yale ambayo hayana kabisa, hasa vile vijiji 8 vya Bunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taazima naomba kuwasilisha.